Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara kinampongeza sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa upendo, sio tu kumtua mama ndoo kichwani, bali kusaidia jamii kupata huduma ya maji. Ikumbukwe maji ni uhai, na ukiwa na maji safi na salama, hata maradhi yanapungua, hata wagonjwa wa magonjwa ya ajabu ajabu watapungua kwa sababu maji yapo. Lakini kila kitu kinategemea maji. Kwa tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan hatumdai, yeye ndio anatudai. Na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kote tunakoenda, tunapita mpaka vijijini, watu sasa wimbo wao ni Samia. Na nadhani zawadi pekee ambayo wana Manyara tutampa Samia kama surprise ni kuongoza kitaifa kwa kumpa kura nyingi sana, kura nyingi sana za ndio, ili aendelee kutuongoza vyema mama huyu jemedali shupavu mwenye moyo wa upendo kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pamoja na hayo tunampongeza pia waziri wa maji. Ukisoma ilani hii inaongelea kuanzisha miradi mipya, ubunifu. Kwa mfano swala la mradi wa visima 900 ndio ubunifu wenyewe. Kwanza ni mradi ambao inatumia gharama ndogo, lakini inatoa maji ya kutosha na salama kwa wananchi, inafika mpaka vijijini. Na waziri na watendaji wake wote wanaomsaidia, Juma Aweso, tunampongeza sana kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Tunampa moyo, tunamtia moyo, bado ni kijana, aendelee kupambana kumsaidia mama katika swala hili, kutafsiri ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwenye sekta hii ya maji. Na kipekee nirudie kuwapongeza BAWASA na RUWASA na watendaji wao wote kwa kazi kubwa wanaoifanya katika mkoa wetu, lakini katika wilaya zetu. Lakini kipekee nataka nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Manyara, dada yetu Queen Sendiga. Mama huyu kwa kweli Mungu amsaidie, ampe maisha marefu. Yaani miradi yote acha ya maji tu anayo mkononi hapo, anaijua. Mama anazunguka vijiji vyote, kila sehemu kujionea mwenyewe na kushauri wasaidizi wake hasa wanaomsaidia katika sekta ya maji. Hakika Mama Queen Sendiga ameitendea kazi nafasi yake. Amembeba, yani amebeba maono ya mama yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mama Queen Sendiga, tunakupongeza sana kwa hilo. Tunakutia moyo uendelee kuchapa kazi, chapa kazi mama, kwa sababu tumekuja kufanya kazi, tumetumwa kazi, na kazi tuliyotumwa, tumetumwa kazi na Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kinao mkataba na wananchi, kinao mwongozo kwamba tufanye kazi ipi. Lakini nichukue nafasi hii sasa kuipongeza kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya Mkoa wa Manyara. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanayo bahati sasa. Kamati ya siasa iliyopo hii ni kamati ya siasa yenye jicho kubwa, yenye masikio mapana, kamati ya siasa ambayo imezunguka kwenye miradi yote, na ndio maana nimesema leo nianze na maji, tuzungumze swala la maji tu tuelewane, na siku nyingine tutaongelea sekta nyingine. Kamati ya siasa hii iliyojumuisha wabobezi wengi katika kamati hiyo, wataalamu, wasomi, lakini wanasiasa nguli, imefika kwenye miradi yote. Sehemu ya kukosoa imekosoa, sehemu ya kushauri imeshauri, na serikali imetekeleza ushauri uliotolewa na kamati hii ya siasa. Kwa hivyo lazima kuwepo na watchdog. Kwa kamati hii ya siasa ndio jicho linayoangalia miradi hii katika mkoa huu. Naipongeza sana kamati hii ya siasa na ambavyo inatoa maelekezo kwenye kamati za siasa za wilaya kufanya kama inavyofanya, na maelekezo yanashuka mpaka chini. Hakika kwa kasi hii ya utendaji kazi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Manyara na katika wilaya zetu na kata zetu, aghalabu naweza nikasema kabisa kwamba mwaka 2024 Chama cha Mapinduzi kinayo sababu ya msingi ya kuchukua vitongoji vyote, vijiji vyote, na mwaka 2025 majimbo yote. Na niseme hapa, unajua ukiachilia maji sasa kiujumla, serikali Ya Rais Samia kwa kipindi cha miaka 3 imetupatia zaidi ya bilioni 620 katika mkoa wetu kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya umeme, ikiwemo miundombinu ya barabara, ikiwemo elimu, afya, maendeleo ya jamii, halikadhalika na mambo mengineyo mengi zaidi.